Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii tutaiita ngome kwa lugha ya Kiswahili, na kwa lugha ya Kiarabu ni qal'a, na kwa lugha ya Kizungu inaitwa fort, sio? Naam. Kwa kweli hii ina historia. Hapa walivyotueleza wenyeji ni kwamba ngome hii ilikuwa ni ya wenyewe na ilitengenezwa kwa ajili ya kuhami yani kisiwa hiki, na kihistoria wanasema hii ndio ngome ya kipekee ambayo imejengwa na wenyeji wa kisiwa hiki, si kama vile ngome zingine ambazo zajulikaniwa zimejengwa na Wareno ama Waarabu. Na hivi nazungumzia nikiwa ndani kabisa hapa kwa mara ya kwanza kutembelea, isipokuwa tu hapa naona kuna msikiti ndani ya hii ngome hapa kuna msikiti wa zamani sana, na sijui msikiti huu utakuwa kihistoria una miaka mingapi? Sheikh, nani unaweza kukumbuka na miaka mingapi?
Zaidi ya 100.
Taib, labda zaidi ya karni moja na nusu. Msikiti ndio huu na mihrab hii. Ibra, zingatio moja peke yake tulipata hapa ndugu zangu. Hivi nilivyosimama mimi hapa, kuna wanadamu au imam kama vile mimi alisimama hapa miaka 150 iliyopita, na sasa hivi bila shaka yuko chini ya ardhi. Ni kuonyesha ya kwamba na mimi na Abu Shuraim na nyinyi watazamaji, kuna siku na sisi pia tutakuwa hatuko tena, tuko huko chini ya ardhi. Vizazi vitakazokuja watakuja kutoa historia zetu, lakini la msingi mimi naamini kwamba kila mwanadamu yuacha historia yake. Wewe ni kitabu, maisha yako, mwenendo wako, harakati zako ni kitabu wakiacha katika hii dunia, kitasomwa na wale watakaokuja. Hakikisha kurasa zako nyeupe, utatajwa vizuri na utaombewa Mungu. Na ikiwa kurasa yako utaichafua kwa wino mweusi, kwa mambo machafu na mabaya, basi ujue kitabu hiko vile vile kitasomwa, lakini tofauti ni kwamba utalaaniwa na kuapizwa na pengine usipate dua. Mungu atupe mwisho mwema, tutengeneze dunia yetu kwa kheri, tufaidishe watu na tuondoke Mungu akiwa radhi nasi, ili baadaye tuache athari nzuri na tutajwe vizuri na kuombewa dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.